Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunafahamu kuwa tayari tumeingia katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake sahih, hakuna amal au hakuna masiku ambayo kitendo chema kitakuwa kinapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kulikoni masiku 10 haya ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Na tumeeleza katika kipindi kilichopita kuwa kuna ibada adhima ambayo inafanywa katika mwezi 10, yani tarehe 10 ya mwezi huu ambayo ni siku ya Eid, na ibada hii ni ibada ya kuchinja, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na tukasema kwamba ibada inayotakiwa hasa ni kule kuchinja, kumwaga damu, sio mtu kwenda kununua nyama kisha akenda akaitoa sadaka. Sasa kuchinja huku, ndugu zangu, kuna ahwali zake na masharti yake na vidhibiti vyake kwa yule ambaye anataka kuchinja, akiwa ni haji au hata kama mimi na wewe hatukwenda katika haji, lakini sheria imeturuhusu kuchinja. Sasa leo tumesema tutakuja kuondokea katika swali, je, kuchinja huku ni lazima kila Muislamu achinje akiwa ni haji au sio haji, au si lazima kila mtu kuchinja bali ni hiari, au ni vipi jambo hili katika sheria? Kuna khilafu baina ya wanawazuoni kuhusiana na jambo hili. Wapo katika wanawazuoni waliosema kwamba al-udhiyatu sunnatun muakkadatun fi haqqi al-musiri, kuchinja ni sunna iliyotiliwa mkazo katika haki ya yule mwenye wepesi wa kimaisha. Kila ambayo maisha yake ni mepesi, Allah kamjalia kipato, basi ni sunna iliyotiliwa mkazo sana kuchinja. Wa hadha qawlu akthari ulama, na hii ndiyo kauli ya wanaovyuoni wengi. Lakini kadhalika al-udhiya, wapo waliosema kuwa ni wajiba, ni wajibu. Wako waliona kwamba ni lazima, kama mtu hajachinja anapata dhambi ikiwa ana uwezo wa kuchinja. Wa bihadha qala jama'atun min ahli al-ilmi, na hii kauli wamesema kundi fulani hivi la wana wa vyuoni, ala ikhtilafin bainahum fi haqqi man tajib, pamoja na kwamba wamekhtalafiana ni nani hasa inamwajibikia. Wanasema kuchinja ni wajibu, lakini nani hasa inamwajibikia? Mwenye uwezo tu au mtu yoyote au nani au nani? Hapa wamekhtalafiana, lakini msimamo wao kuchinja ni wajibu. Lakini ndugu zangu, arrajih, kauli yenye nguvu, anna al-udhiya sunna muakkada, ya kwamba kuchinja ni sunna iliyotiliwa mkazo, walaysat wajiba, wala sio wajibu. Kama qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala fi al-Mughni, amesema mwanachuoni mkubwa Ibn Qudama katika kitabu chake kikubwa kiitwacho Al-Mughni, anasema wal-udhiyatu sunnatun, na kuchinja mnyama siku ya Eid al-Adha ni sunna, la yustahabu tarkuha liman yaqdiru alaiha, haipendezeshwi hata kidogo kuacha kitendo hichi kwa yule ambaye ana uwezo nacho. Aktharu ahli alilm, wengi katika wanawazuoni, yarauna al-udhiyata sunnatan, wanaona hii udhiya kuwa ni sunna muakkadatan, iliyotiliwa mkazo, ghaira wajibatin, wala siyo wajibu. Kwa hivyo nukta ambayo tulisema tutakuja kuanzia nayo, ufupisho wake ni hivi: wanaovyuoni kweli wamekhtalafiana, lakini kauli yenye nguvu kuwa si wajibu, bali yule mwenye uwezo hatakiwi kabisa kuliwacha jambo hili, na kama mtu atakuwa na uwezo kisha akaliwacha jambo hili, basi ni kipimo wazi kabisa kwamba imani yake ni pungufu. Lakini kadhalika nukta ya pili ni masharti ya huyo mnyama ambaye unataka kumchinja wewe. Unapokwenda pahala unataka kununua mnyama, alhamdulillah, umeelewa uzito wa jambo hili, nawe ukataka kuchinja, basi ukienda pale hakikisha unapewa mnyama ambaye ametimia na masharti ya vigezo kuchinjwa katika siku hii, sio mnyama yoyote tu. Sharti la kwanza, antakuna min bahimatil an'am, lazima awe mnyama huyo ni katika jumla ya wale bahimatul an'am, yani albudn. Na tumesema katika kipindi kilichopita ni bahimatul an'am ni al-ibil walbaqar walghanam, ni ngamia jike na dume, Ng'ombe jike na dume, kadhalika mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanaitwa bahimatil an'am. Na wanasema wanavyuoni, Allah warehemu, wal afdalu fil udhiyah, mnyama bora zaidi hasa kama unataka kuchinja katika sikukuu hii, bora zaidi al-ibil, kwanza ni ngamia, thumma al-baqar thumma al-ghanam, kisha ndo afuatie ng'ombe, kisha afuatie kondoo, mbuzi. Hii ni katika mpangilio, mtu akitafuta thawabu kubwa zaidi, kiwango kilichokuwa bora zaidi, wanavyuoni wameona hivyo. Wa hadha madhhabu aljamhur, na hii ndiyo mwenendo na madhhab waliona jamhurul ulama. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa hiya mukhtasatun bil azwaji thamaniya almadhkura fi surati al-An'am. Na udhiya, yani wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya Eid al-Adha, wanahusika na zile aina nane ambazo zimetajwa katika Suratul An'am, pale Mwenyezi Mungu aliposema thamaniyata azwaj min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnain, alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am. Kwa hivyo walam yu'raf anhu sallallahu alayhi wasallam, wala haikuwahi kufahamika kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ani sahaba, wala kutoka kwa masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadiyun wala udhiyatun wala aqiqatun min ghairiha, haijapata kuonekana hadi mnyama anayechinjwa katika haji, wala udhiya, wala mnyama anayechinjwa katika udhiya, wala aqiqa, wala mnyama anayechinjwa kwa aqiqa, wala min ghairiha, hakupata kuonekana sahaba wala mtume akichinja mnyama mwingine asiyekuwa aina nane hizi, min al-ibli ithnaini wa min al-baqari ithnaini wa min al-ma'z ithnaini wa min adh-dha'ni ithnaini. Hivi ndivyo ilivyokuja katika suratu Al-An'am. Kwa hivyo hili ndio sharti la kwanza katika masharti manne ya wanyama hao. Sharti la pili, antablugha as-sinna al-mu'tabara, mnyama huyo afikishe umri unaozingatiwa kisheria. Rawa al-Imamu Muslim an Jabir anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesimulia al-Imamu Muslim kutoka kwa Jabir ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tadhbahu illa musinnatan, msichinje isipokuwa mnyama ambaye amefikisha age ya kuitwa musinna. Illa an ya'sura alaykum, isipokuwa mtakapopata uzito, itakapopatikana uzito juu yenu, fatadhbahu jadh'atan min adh-dha'ni, mtachinja jad'a katika adh-dha'n. Hapa Mtume katika hadithi hii ametaja aina mbili, almusinna waljad'a. Sasa ni wajibu kufahamu nini maana ya musinna na nini maana ya jad'a. Wanasema wanavyuoni, watusamma almusinna bithaniya. Unaweza ukakuta katika vitabu vya fiqhi neno athaniya, ndo huyo huyo almusinna. Fathaniyu min alibil, huyu musinna huyu tukimwegemeza katika ngamia, basi ma tamma lahu khamsu sinina, ni yule ngamia ambaye ametimiza miaka 5. Kwa hivyo ngamia atakayetimiza miaka 5 ndiye nani? Ndiye musinna anayetakiwa kuchinjwa katika Idi hii. Wathaniyu min albaqar, na tukiegemeza katika ng'ombe, musinna ma tamma lahu sanatan, ni yule aliyetimiza miaka 2 anaingia watatu. Wathaniyu min alma'z, na kondoo ambaye anaitwa athani ma tamma lahu sana, ni yule aliyetimiza mwaka mmoja. Waljad'a min aldha'n, na tukizungumzia jad'a katika mbuzi, ma tamma lahu nisfu sanatin, ni yule ambaye ametimiza nusu mwaka. Kwa hivyo ukienda pale hakikisha unaulizia kwamba ana umri gani mnyama huyu, ni nusu mwaka mbuzi, mwaka mmoja kondoo, miaka 2 ya ng'ombe na miaka 5 ya ngamia. Sharti la tatu, antakuna salimatan min aluyub, awe amesalimika kutokana na aibu. Wahia, na aibu zenyewe, almadhkura fi hadithi Albarra bin Azib, ni zile aibu zilizotajwa katika hadithi ya Albarra ibn Azib. Qala, amesema qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, alisimama katikati yetu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arba'un la tajuzu fil adha, kuna sampuli nne za wanyama hazifai kuchinjwa katika Eid al-Adha. Al-awra'u albayinu awaruha, walmaridha albayinu maraduha, walarja'u albayinu dhal'uha, walkasira, wa fi riwaya walajfa allati la tunqi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja sampuli nne za matatizo ambayo yanawakuta wanyama. Wanyama ambao watakuwa na matatizo haya, hawa hawaruhusiki kuchinjwa katika Idi hii. Wa kwanza ni al-aura. Al-aura ni nani? Au barazat, ni yule in khasafat ainuha au barazat, ni mnyama ambaye chongo kwa ufupi, ima jicho limeingia ndani zaidi au limekuja juu zaidi, mnyama ambaye ni chongo, basi mnyama huyo haruhusiki kuchinjwa katika Idi hii. Kadhalika almaridha, almaridha allati dhahara alaiha atharu almarad, ni yule mnyama ambaye imedhihiri juu yake athari ya maradhi kwa hali ya juu, yuko taabani, huyo haifai kuchinjwa. Kadhalika alarja, alarja allati la tastati'u muanaqata as-salima fi almashi, ni yule mnyama ambaye hawezi kuambatana na wanyama ambao wazima wakatembea pamoja, yani ni mnyama mlemavu ambaye hawezi kutembea sawa sawa, mlemavu huyu naye pia hafai kuchinjwa. Kadhalika alkasira allati la mukhalaha, ni yule mnyama ambaye hana ubongo, ni mnyama ambaye kazaliwa la tunqi la mukhalaha, hawezi kuelewa chochote katika wanyama. Wapo wanyama wanazaliwa kuwa ni maatuhu, matahira tahira fulani, kama ambavyo iko kwa binadamu. Kwa hivyo haya ni mambo manne yaliyokuja hasatan katika hadithi ya kwamba Mtume sallam kataja mnyama ambaye ni chongo, mnyama ambaye ana maradhi yaliyodhihiri waziwazi, mnyama ambaye ni mlemavu, kadhalika yani kiwete, na mnyama ambaye ni maatuhu. Sasa wanasema wanawavyuoni, kwa kumalizia nukta hii, itakapokuwa katika mnyama ambaye anataka kuchinjwa kuna illa kubwa zaidi kuliko hizi zilizotajwa katika hadithi. Sisi tumemuona hapa chongo, lakini kuna mwingine hana kabisa macho. Vipi mnyama huyu? Yani ana tatizo kubwa kuliko lilotajwa katika hadithi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa ajma'u, Imam an-Nawawi anasema wanawazuoni wamekusanya kauli ya pamoja ala anna al-uyub al-arba'a al-madhkura fi hadithi al-Barra, kwamba hizi aibu nne zilizotajwa katika hadithi ya Barra ibn Azib, wa huwa al-marad, aibu ya kwanza ni maradhi, kadhalika wal-ajif, mnyama kukonda, wal-iwar au al-awar, mnyama kuwa chongo, wal-arj, mnyama kuwa mlemavu, albayin, maradhi hayo, matatizo hayo yameonekana wazi wazi, wala hayakujificha. Anasema wamekubaliana wanawazuoni, la tujziu at-tadhhiyatu biha, haifai kuwachinja wanyama hao. Lakini akasema, na hapa ndipo tunapopataka, wakadha ma kana fi maanaha, kadhalika wale wanyama ambao watakuwa katika maana hiyo hiyo, matatizo wanayo, au akbah, au yao matatizo ni mabaya zaidi kuliko hayo. Anasema kwa mfano qat'i rijl, mnyama amekatwa mguu, wa shibhu, na mfano wake, mnyama akakatwa mguu kabisa, sio mlemavu, mguu hana hasa, na mfano wake mwingine hana macho kabisa, mwingine hivi, mwingine vile, ana matatizo haya na yale, basi huyo ndio hafai kabisa. Na sharti la mwisho la nne, na hili ndilo la kuzingatia zaidi, antudhbaha fil waqti almuhaddadi lidhabhiha, mnyama achinjwe katika wakati ambao umedhibitiwa kumchinja mnyama yule. Na wakati huo umekuja katika hadithi ya Barra ibn Azib, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla salatana wa nasaka nuskana, na akachinja kichinjwa chetu, au wanasaka nuskana, na akachinjwa kichinjwa chetu, faqad asaba nuska, huyu tayari amepata kile kichinjwa. Waman dhabaha qabla an yusalli, na mtu yoyote atakayechinja kabla ya kuswali swala hili, hapa ndipo kudhibiti hapa huo wakati na hilo sharti la wakati. Ukichinja kabla ya watu kuswali swala ya Idi, Mtume anasema falyuid makanaha ukhra, huyu arudie kuchinja pale pahala pa mnyama yule, achinje mnyama mwingine, yule hafai kabisa aliyemchinja mwanzo. Kadhalika ya hadithi ya Jubair ibn Mut'im anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kullu ayami tashriq dhabah, siku zote zile zinazoitwa ayamu tashriq dhabah. Kwa hivyo kuanza kuchinja inaanzia wapi? Kuanza kuchinja inaanzia baada tu ya swala ya Idi, kwa wale ambao wameswali swala ya Idi. Kwa wale ambao hawakuswali swala ya Idi, wataangalia jua likisha kuchomoza kidogo hivi kiasi cha kuswali rakaa mbili, wataanza kufanyeje? Wataanza kuchinja. Lakini wale ambao washaswali, ikimaliza tu swala yao wanakwenda wanachinja. Hapo ndiyo mwanzo. Mwisho wakati unamalizia wapi? Siku tatu zile, hiyo Idi mosi, haina mashaka. Lakini kuanzia Idi pili, Idi tatu, Idi nne, hizi zinaitwa ayamu tashriq. Hizi ndio mwisho wa kuchinja, na zimeitwa ayamu tashriq kwa sababu ilikuwa ndo kipindi ambacho zamani hamna mafriji, watu nyama wanaanika. Kwa hiyo ayamu tashriq ni siku za kuanika nyama, zinawekwa kwenye jua, sababu nyama ni nyingi, watu wanachinja sana, ili nyama zile zisiharibike mara moja. Kwa hivyo hizi ayamu tashriqi zote Mtume anasema ni siku za kuchinja. Kwa hivyo haya ndiyo masharti manne. Sharti la kwanza, mnyama awe ametimiza umri. Sharti la pili, mnyama awe amesalimika kutokana na aib. Kadhalika sharti la tatu, mnyama achinjwe katika wakati wake, na sharti la nne, lazima awe katika zile aina: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Inshallah katika kipindi kijacho tutakuja kuendeleza kutaja baadhi ya hukumu nyingine zinazofungamana na wanyama hawa, kadhalika na ile siku ya Idi na kugawanya nyama za wanyama hao, ikiwa Allah atatuafikisha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.